Mabadiliko ya hali ya anga na shughuli haramu za binadamu zimetajwa kutishia kuangamiza kabisa aina 9 za tumbili humu nchini, wakiwemo Eastern Patas Monkeys, Pacifilas Guereva za Braza na Mount Kenya Potto wanaopatikana Mlima Kenya, Samburu, Laikipia na Baringo. Watafiti kutoka shirika la utafiti wa nyani nchini Kenya Primate Research wameshinikiza umuhimu wa kutambua idadi kamili ya tumbili na kupunguza uharibifu wa mazingira, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Tumbili humu nchini wameendelea kutoa wito kwa serikali, mashirika na jamii mbalimbali katika kaunti ambazo aina 9 ya tumbili ambao hadi sasa wanaonekana huende kawa wataweza kuangamia, kaunti ya Samburu ikiwa ni mojawapo ya kaunti hizo, wakiwa wanashinikiza kwamba ni wajibu wa mashirika ama washikadau waweze kuangalia njia mbadala ya kuweza kuwalea wanyama hawa ili wasiweze kuangamia. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli zao.
Tumeona jamii ikishirikishwa zaidi katika masuala ya conservation, na hasa sisi kama Kenya Institute of Primate Research na washikadau wengine kama idara ya uhifadhi wa wanyamapori Kenya Wildlife Service, tumeona wakileta jamii kwa ukaribu kwa hii miaka iliyopita, na tumeanza kuona mabadiliko. Kwa mfano, katika maeneo ya Tana River pale kuna Mbalawasi ama Tana River Red Colobus. Hapo mbeleni kulikuwa na utafiti mwingi, lakini jamii haikuwa inahusishwa. Lakini idadi ya wanyama tukiifanya hesabu ilikuwa inaendelea kupungua mwaka kwenda mwaka mwingine. Lakini venye tulianza kushirikisha wajamii, tumeona saa hii hata idadi yao imeanza kuimarika. Na wanajamii wako na ufahamu sasa mwingi wa hawa wanyama. Na tumeona hata wao wenyewe wakichukua jukumu la kuboresha yale mazingira ya wanyama na kuwalinda kutokana na wale watu wanataka kuwaua.
Kwa roho yangu mimi napenda mambo na hii primate because vile nimeona hao nuku walikuwa wadogo sana, watakuja kuangamia baadaye because of community majirani wamemaliza misitu. So tukiishi mwaka kama 10 ama mwaka 5 hivi sijaso, mimi naona kulingana kwangu hao wanyama watakuja kuisha kwa sababu hii forest ikimalizika hakuna hawa wanyama mahali wataishi.
I think today we want to highlight the plight of the Eastern Patas monkey and the Mount Kenya Potto. Both of these primates are critically endangered. One of the key aspects today I will personally want to highlight is the need of technology and the funding, especially to African upcoming scientists. So if you look at the use of technology in conservation, in matters primates, it is one of the areas that very little has been done. A good example, camera trapping have been widely used in carnivores and ecosystem understanding, but primates are one of the most neglected species in general. So currently, the emerging technologies, something like thermal imaging, a good example, will be fantastic to understand the Mount Kenya pothole.
Pia hata vijana tumeajilia vijana wakaangalia hiyo monkey. Na pia naona ile kitu ya muhimu kabisa, ile muhimu kabisa imeletea sisi hiyo nugu na karibu na sisi sana ni hiyo usaidizi, hiyo bursary ya watoto ya shule. Wakati wageni wanakuja, kila mtu anakuja, mzungu anakuja kutoka ng'ambo, anapika picha hapo, akipiga picha anapeleka. Wengine kutoka mbalimbali pia wanaingia wanapika picha wakipeleka. Wanapopiga picha wakiona ni kitu mzuri na ni kitu ya maana, wanaenda wanapeleka kama ni Nairobi huko ng'ambo, wanaangalia vile hiyo kitu inakaa. Wakiona ni mzuri sasa, wakati mwingine kurudi, wakirudi wanarudi tena wakiwa na nini na usaidizi.
Look at them generally, we have less than 2,000 individuals. So what that means is we are staring at possible extinction of 9 different species, unless we come together as communities, we come together as national and county government, as non-governmental organizations, conservation stakeholders, to save the future of this species.
Na hizo ndio semi za baadhi tu ya watafiti wa wanyama humu nchini, hasa tumbili, kupitia shirika la Kenya Primates, kwamba ni wajibu wa washikadau wote kuweza kushirikiana, serikali pia ikiwemo na jamii, katika swala zima la kuweza kuwalinda tumbili hawa aina 9 ambao hadi kufikia sasa huenda ikawa wataendelea kuangamia. Nikiripotia KTN kutoka eneo la Samburu, mimi ni Hezron Kimari.
Bado tukiendelea, mtazamaji, wito umetolewa.